Mazito yaibuka, beki mpya Yanga apewa maelekezo mazito na Gamondi. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi amepiga simu moja kwa moja kwa beki mpya kutoka FC Lupopo Chadrak Boka na kumpa maelekezo mazito kuhusu msimu ujao. Boka ambaye amesaini mkataba wa miaka miwili na Yanga akitokea FC Lupopo, msimu ujao ataungana na kikosi hicho kipya kwa ajili ya kuanza kazi rasmi. Akizungumza na chombo kimoja cha habari nchini akiwa huko kwa DR Congo, star huyo aliyemng'oa Joyce Lomalisa wa Yanga amekiri kwamba kocha alimpigia akimkaribisha kwenye timu, lakini kuna taarifa Gamondi alitaka kuzifahamu kuhusu yeye ambazo nyingine ni binafsi na baadhi zinafaa kutoa hadharani. Amesema kwamba kocha huyo aliyeongeza mkataba wa mwaka mmoja Yanga alimuuliza zaidi kuhusu msimu wake uliopita ili kufahamu kwa upande wake ulikuwaje, lakini pia kumpa maelekezo kuhusu maisha mapya ambayo atakutana nayo hivi karibuni. Na nukuu maneno yake: kocha amenipigia akinikaribisha kwenye timu, lakini kuna taarifa alikuwa anataka kuzijua jinsi ninavyocheza msimu uliomalizika. Lakini kuna taarifa alitaka kuzijua jinsi nilivyocheza msimu uliomalizika, amesema Boka ambaye Yanga inadaiwa kumhamishia kutoka Lubumbashi kwenda Kinshasa nchini DR Congo ili kumkwepesha na hasira za mashabiki wa timu yake ambao hawajapenda kusikia akiondoka. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: pia ameniambia nataka nikaonyeshe uwezo mkubwa ndani ya Yanga kwa upande wa beki wa kushoto. Ameniambia nijiandae kwa ushindani kwani ubora wangu ndio utakaonipa nafasi kwa kuwa wapo wachezaji wazuri pia wanacheza eneo hilo. Akaniambia kuna msaidizi wake atanipigia kunipa programu ya mazoezi katika kipindi hiki ambacho ligi imemalizika na nitakuwa nikifuata sawasawa, na kama sitafuata nitaanza kazi kwa adhabu, amesema Boka. Hata hivyo, Boka alifunguka namna alivyojihisi kuongea na kocha huyo kwa mara ya kwanza na jinsi alivyoyapokea maelekezo hayo na kusema hivi, naendelea kunukuu: nimefurahi sana, mazungumzo yake yamenifanya nijipange vizuri zaidi kwa kuona kuwa na kwenda kufanya kazi na timu yenye kocha mkubwa anayetaka mafanikio, lakini zaidi ameniheshimu kwa kuwasiliana na mimi kwanza. Hii ni kwa mara ya kwanza napata uzoefu wa aina hii, lakini imenipa picha jinsi gani kocha huyu yuko makini na hahitaji mchezaji asiye bora katika kikosi chake. Ndiyo maana ameniandalia program kabla sijajiunga na timu, amesema Boka. Boka alishasaini mkataba baada ya tu ya ligi kumalizika na kuna uwezekano mkubwa akaungana na kikosi hicho cha Yanga kwa ajili ya maandalizi ya msimu ambako kuna uwezekano mkubwa wasishiriki michuano ya Kagame inayopigwa Dar es Salaam wiki chache zijazo. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 anayechezea mguu wa kushoto pia ana uwezo wa kucheza kama winga, ni miongoni mwa wachezaji bora. Ndiyo maana kupitia chombo kimoja cha habari nchini kimethibitisha kwamba baada ya mashabiki kujua kuwa beki huyo ataondoka, waliandamana mpaka kwa viongozi kugomea kuondoka kwa mchezaji huyo. Tukija sasa kwenye thamani yake, inafahamika kwamba Lupopo iliitaka Yanga iweke mezani kiasi cha dola 100,000 ambayo ni takriban shilingi milioni 260 za Kitanzania ili kununua mkataba wa mchezaji huyo ambaye ameubakiza wa mwaka mmoja. Mwanzoni mwa miaka 2000 iliwahi kuwauza mastaa Patrick Katalai, Pichu Kongo na Alou Kiwanuka ambao walitamba kwa miaka kadhaa. Mpole Ninja wa mchambua. Aliyekuwa beki wa Lubumbashi Sports ya DR Congo, Mtanzania Abdallah Shaibu Ninja aliwaambia Yanga kwamba na nukuu, endapo atafanikiwa kusaini Yanga itakuwa imepata beki atakayewasaidia kuongeza nguvu safu ya mabeki. Ukiachana na ubora wake wa kupiga krosi, anajitolea kwa timu. Wakati tumecheza nao muda wote alikuwa anapambana na ana uwezo wa kusababishia timu ifanye makosa ambayo yanawapa faulo, amesema Abdallah Shaibu. Kwa upande wake, mshambuliaji aliyembioni kuachana FC Lupopo George Mpole aliyecheza na Boka amesema kitu kikubwa alichokiona kwake ni nidhamu ya kazi kuanzia mazoezini hadi wakati wa mechi. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: Nikimzungumzia uwanjani, kama kweli Yanga itamsajili, itakuwa imepata beki ambaye ana uwezo wa kupiga krosi, kukaba na kushambulia. Jamaa ana nguvu na kasi. Nimeona hilo tukiwa tunafanya mazoezi, kwani haogopi kujaribu kufanya majukumu mbalimbali uwanjani. Ukabaji wake anakukaba kama vile mnacheza na wapinzani, na ndiyo kitu atakachokwenda kukifanya kwenye mechi, amesema George Mpole aliyekuwa mfungaji bora ligi kuu bara katika msimu 2021-22. Katibu mkuu wa Lupopo Donat Mulongoi amezungumzia juu ya mashabiki wao kuwa wakali, lakini akasema klabu yao itazingatia maono yao. Mulongoi amesema Lupopo itafanya usajili mwingine wa maana kuziba nafasi yake, ingawa anatambua kwamba beki huyo ni mtu wa maana katika kikosi chao. Na nukuu alichokizungumza, mashabiki wanapenda wachezaji wao hasa wakiwa wanafanya vizuri kuwa wakali kama hivi, tunawaelewa. Hapa Lupopo mmoja wa wachezaji bora wetu ni Boka. Kila timu ya hapa inatamani kuwa na beki kama huyo, amesema Mulongoi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kukomenti. Pia tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara.